Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Sheikh Sha'rawi rahmatullah alayh anatupa nasaha hizi, anasema Allah yarhamu, anasema la taj'ali dunya tasriqu minka khams, lahdhatu safai ma'a rabbik, albirru ma'a walidayk, alhubbu li'ailatik, alihsanu liman hawlak, alikhlasu fi amalik. Anasema Sheikh Sha'rawi Allah yarhamu, anasema la taj'ali dunya tasriqu minka khamsa, lahdhatu safai ma'a rabbik, albirru ma'a walidayk, alhubbu li'ailatik, alihsanu liman hawlak, alikhlasu fi amalik. Na maana maneno haya ni kwamba anatuhimiza Sheikh Sha'rawi rahmatullah alayh kwamba la taj'al dunya tasriqu minka khamsan, usiwache ulimwengu na pilika za ulimwengu na mahangaiko ya ulimwengu na starehe za ulimwengu na mashughuliko yako ya kwenda mbio huku na kule, ukafanya mambo muhimu sana kuliko haya matano nataja. La tajal dunia, usiache dunia, dunia isikupeleke mbio, isikuzungushe kama pia mpaka ikakuibia. Tasriku minka khamsa, na mambo matano hayo. Jambo la mwanzo, usiwache dunia ikakunyang'anya lahdhatu safai maa rabbika, dakika ya ule usafi unakuweko baina yako wewe na Mola wako, dakika zile ambazo unasimama mbele ya Mola wako ukamwomba, ukaomba dua katika sala au hivi hivi, wakati ukasoma Qur'ani na huku unaomba, dakika zile unajiona msafi kabisa, huko mawasiliano yanaenda uzuri sana baina yako wewe na Mola wako. Na katika pilika za mchana mara nyingi hupati muda mzuri kama unapata wakati wa usiku sana, usiku wa qiyamul layl, pale unahisi kwamba moyo wako msafi, unamkabili Mola wako kwa kuomba unachokitaka. Lahdhatu safa ma rabbik, usiwache dunia kukushughulisha mpaka ukakaa masaa mengi ya usiku ikakuharibia lahdhatu safa ma rabbik, usipate kusafisha moyo wako mbele ya Mola wako kwa ibada za kujisogeza kwake. Jambo la pili, usiache dunia pia ikakushughulisha mpaka ukawacha albirru maa walidaik, ukaacha kuwafanyia wema na kuwatekelezea haja zako wazee wako wawili. Usiwache dunia ikakuibia nyakati zako, au ikakuibia alhubbu liailatik, ikakuibia yale mapenzi yako baina yako wewe na aila yako na familia yako, ikakuacha dunia imekushughulisha, ikiwa biashara, ikiwa marafiki, ikiwa mambo mengineyo, mpaka unachelewa kurudi nyumbani masaa mingi ya usiku, huwashughulikia watoto la kwa mali wala kwa hali, huwajulii masomo yao, kwenda kuwaulizia. Unaacha watoto watajua wanahuni nje au wanakwenda sehemu ambazo wanahitajiwa kwenda kama chuoni au kwenda kutafuta elimu, la wewe umeshughulika na starehe zako tu. Usiwache dunia kukuharibia mapenzi ya aila yako na familia yako. Pia usiwache dunia ikakushughulisha alihsan liman haulak, ukawacha kufanya ihsan, kuwafanyia wema liman haulak, wale waliokuzunguka ndani ya nyumba yako, wazee wako, ndugu zako, mkeo, watoto, halafu waliokuzunguka majirani, halafu waliozunguka katika mtaa wako mzima. Liman haulika, kila yule ambaye walokuzunguka mkawa mnaonana, ikiwa msikitini, ikiwa makazini, ikiwa sehemu zote zile, basi lazima kila mmoja anastahiki kufanya ihsani na wewe. Ihsani ni kitu cha kutumia thawabu nyingi sana. Alafu siwache dunia ikakushughulisha mpaka ukawa huna ikhlas katika amali zako. Usiache ikakuibia ikhlas yako katika amali zako unazozifanya, katika amali zako, katika vitendo vyako. Usiendekeze dunia, endekeza moyo wako, uelekeze kwa ikhlas kwa Mola wako, hasa ukapata radhi zake duniani na akhera insha Allah.